Ndugu yangu, dada yangu, ni Ijumaa njema ambayo Bwana ameweza kutubariki nayo, akiwa na kusudi njema juu yetu, akiwa anatufikiria mema asubuhi ya leo. Basi nina katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo ninakuambia kwa karibu karibu ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Asubuhi ya leo tutaendelea naye mtumishi wa Mungu Elder Eric Muasya, ambapo ataendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu.
Mtazamaji mpendwa, ninao shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku njema ambayo ametujalia kuwepo. Nataka tuende tukashiriki neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 11, ambao nataka tuende tukasome pale, mtazamaji mpendwa. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, kwa kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Mstari wa 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu, twaja mbele zako mara tena kwa ajili ya wakati ambao umetutunukia, ili mfalme wa majeshi ukawe Mungu pamoja nasi katika kipindi cha leo. Naomba ukabariki mtazamaji mpendwa ambaye anatazama hiki kipindi wakati kama huu, ili tuendapo kushiriki neno lako likaweze kutupa nguvu ya kusonga mbele na likazidi kutupa tumaini kwa kila siku. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini, amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nilikuwa nataka tukaangazie ujumbe ambao kichwa ni kuwa hodari. Na katika ujumbe wa leo kuwa hodari, nataka twende tukaangalie pale. Na tunapoangazia ujumbe huu wa siku ya leo, nataka twende tukaangazie juu ya askari na pia ambaye ni simba. Nataka tukaangazie juu ya simba na pia tukaangazie juu ya askari. Na katika ujumbe wa leo, kwa nini kuwa hodari? Na tunapoangalia pale juu ya askari, askari ambaye anapitia juu ya kuandaliwa wakati wa kuwa pale katika kile kituo, ili wakati atapata kuondoka na kwenda katika mahali pa kazi akaweze kuwa hodari na kazi akaweze kuishambikia. Nawe nami mtazamaji mpendwa, ili kuwa hodari katika kila siku na katika mahali pa kazi twastahili kufanya nini? Maana tunaona pale neno la Mungu katika mstari wa 10 unazidi ambao unasema hivi. Neno limetuambia hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Na tunaona pale mtazamaji, kwa nini kuwa hodari? Na tunastahili kuwa hodari ili kustahimili mawimbi katika hii hali ya siku kwenda siku jingine, kustahimili mawimbi ama pia changamoto ambazo ziko pale. Maana ukiwa hodari utaweza kuvumilia, ukiwa hodari utaweza kusimama imara, hata mawimbi, hata changamoto zikiwa, mtazamaji mpendwa, utaweza kusimama na utakuwa na ile hali ya kuwa na ile hali ya pengine kuwa na ule uoga, utakuwa hodari. Ndio sababu nimesema pia tutaweza kuangalia simba. Ukiangalia simba na ukiweza kufanya utafiti juu ya simba, utaona simba ni mkali na simba ni shujaa. Na ndio sababu nataka kukuambia kana kwamba ili ukaweze kuwa hodari, angalia pale simba. Hakuna mnyama pale mwituni ambaye anaweza kusimama wakati simba anaweza kuja pale. Waona wanyama wote wanamuogopa, na ndio sababu amepewa lile jina King of the Jungle.
Nawe mtazamaji mpendwa, unataka kustahimili hao mawimbi yote? Ni vizuri ukaangazie neno la Mungu. Na ndio sababu ukiangalia pale, kwa nini kuwa hodari? Ili kufanikisha kila shughuli unayohusika kwalo, lakini lile linalo sifa njema. Ili uhodari, ili kufanikisha kila jambo ambalo linalo sifa njema. Si mambo yote yana sifa njema, lakini wewe mtazamaji mpendwa, ili ukaweze kuwa hodari katika sehemu fulani. Na ndio sababu tukiangalia tunaambiwa hivyo. Vivyo hivyo mtazamaji mpendwa, nasi tunastahili kumjua simba kana kwamba hana uoga, yeye ni shujaa wakati wote. Je, wewe ni shujaa pale nyumbani, baba, mama? Wewe ni shujaa mwanarika wakati unakumbana na wengine na wanakuelekeza kwa njia ambayo haifai? Je, unawaambia hapana, unakataa na kusimama imara? Ni vizuri kuwa hodari, lakini kuwa hodari katika hali ama ile hali ambayo inastahili. Mtazamaji mpendwa, pia wewe na mimi tunastahili kuwa hodari katika huduma na pia katika maisha ya kila siku. Hodari katika maisha ya kila siku. Je, wewe ni hali ya kulalamika wakati uchumi umepata kupanda juu? Ni vizuri kuambia Mungu nisaidie, na huo hodari, na uambie Mungu akupe njia ya kustahimili, akupe njia ya kusimama na kuelekea na njia ambayo inastahili. Kwa nini kuwa hodari katika Bwana, mtazamaji? Kwa sababu vita si vyetu. Vita si vyetu. Kwa sababu tunaambiwa vita si vyetu. Na kama vita si vyetu, basi Mungu atatupigania na tutazidi kuwa hodari. Mungu ambaye ni baba yetu ni hodari, na sisi ambao ni watoto wake tutazidi kuwa hodari pia, ili atuwezeshe, kwa sababu yeye ana nguvu. Ndio sababu tunaambiwa nguvu na uweza Mungu anao. Ili kushinda vita vya ulimwengu tufanye nini, mtazamaji mpendwa? Ili tukaweze kushinda vita vya ulimwengu tufanye nini? Mstari wa 11 hadi wa 18 unaangazia juu ya kuvalia silaha zote za Mungu. Kwa hivyo ili tukazidi kuwa hodari, ni vizuri kuvalia silaha za vita. Unapoangalia aye ni askari tuliweza kumunguzia hapo awali, waona akiwa na mavazi rasmi ambayo yanaendanisha na kazi ambayo anashughulikia. Na unapoona yeye mavazi bila ya kuambiwa huyu ni askari, tayari unajua ukijua kana kwamba huyu ni askari. Na basi tunaambiwa ni vizuri kuvalia hizi silaha. Hizi silaha zitaenda kutulinda na yule ambaye ni mwovu, ambaye tunapigana naye. Maana tunaambiwa vita vyetu si vya mwili na nyama, bali ni kwa ajili ya nani? Ya Ibilisi ambaye ni mfalme wa huu ulimwengu, ni mfalme wa hii dunia ambaye tunapigana naye. Na tutapigana naye kwa ngumi ama tutapigana naye kwa mwili wetu, basi twastahili kuandaliwa na Mungu. Na pale mstari wa 11 wasema hivi, hebu twende tukasome pale, mtazamaji mpendwa. Unasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo mbaya katika ulimwengu wa roho. Na hapo ndio sababu twastahili kujua kana kwamba, mtazamaji mpendwa, ili kuwa hodari pana haja ya kusimama imara. Na ndio sababu tunaambiwa kana kwamba katika silaha zile tunastahili kuzivalia. Ndio sababu mstari wa 13 inasema hivi: kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama imara. Mstari 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Kuna haja mtazamaji mpendwa ya kuvalia dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Unajua Kristo ni mfalme wa amani na tunahitaji injili ya amani pale nyumbani, pale kazini tunahitaji injili ya amani, na hasa wakati huu ambao tunaelekea uchaguzi. Nataka kusema mtazamaji mpendwa, ni vizuri kudumisha amani, na amani inaanza na wewe. Hauwezi kudumisha, hauwezi kupeana amani kama huna amani.
Mtazamaji mpendwa, wakati huu wa uchaguzi tutazamie kueneza injili ya amani, amani nyumbani, amani kazini, amani kila kona zote za ulimwengu, na hata ambao wanaopigania hali ya kuchaguliwa viongozi, ni vizuri kudumisha injili ya amani, naye Mungu ataweza kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, pia ni vizuri kudumisha injili ya amani pale kwako, naye Mungu atakuinua. Mtazamaji mpendwa, pia tunaambiwa nini? Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ngao ya imani. Ni vizuri kuwa na ngao ya imani, mtazamaji mpendwa. Ukiwa pale kuwa na imani ambayo tuliweza kuangazia ile siku ingine, tukajua kana kwamba imani itaweza kutupa kufanya mambo makubwa, na tukajua kana kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Mtazamaji mpendwa, ukiangalia pale kitabu cha Waebrania sura ya 11 pale kuenenda chini kuteremkia pale, waona shujaa waliokuwa na imani, shujaa waliokuwa na ile hali ya imani. Na nataka ukaweze kusoma pale wakati wako Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 40. Hebrews chapter 11 verse 1 to 40. Wakati wako mtazamaji mpendwa, tunaambiwa nini ukiendelea na kusoma pale mstari wa 17? Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Haleluya! Neno la Mungu, mtazamaji mpendwa, linastahili kuwa pale. Neno la Mungu litatupa nguvu ya kustahimili. Neno la Mungu litatupa kusimama imara. Na ndio sababu ukiangalia pale Warumi 12 mstari wa 2 nasema hivi: basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Kutoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Maana mtazamaji, ndiyo ibada ya kweli, na ibada ya kweli inakusikia na kutenda. Kusikia na kutenda. Pia tunaambiwa msifuatishe namna ya dunia hii. Tunajua dunia kana kwamba inasonga wengi, lakini vizuri mtazamaji mpendwa kujiepusha na ya ulimwengu, na tuzidi na kumtegemea Mungu ili tukazidi kuwa hodari. Mstari wa 14 inasema, basi simameni hali umejifunga ukweli viunoni. Unajua ukweli umepoa na ukweli umekosekana. Ni vizuri kusema ukweli, mtazamaji mpendwa. Na tunapoendelea kusoma, hebu angalia kitabu cha Timotheo sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 16 na 7. Inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Mtazamaji mpendwa, hebu neno la Mungu likazidi na kutuongoza, likazidi na kutupa ile nguvu ili kuwa hodari. Ni vyema kukubali kuongozwa na neno la Mungu, maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Hebu neno la Mungu likazidi na kutuangazia ili kuwa hodari. Mtazamaji mpendwa, kama unataka uwe hodari, weka neno la Mungu kwanza. Kuwa na wakati wa kusoma neno la Mungu, kuwa na wakati wa kuomba, naye Mungu atazidi na kukuinua na kukuweka kuwa hodari. Mstari wa Zaburi 125 mstari wa kwanza inasema hivi: wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Tumtumaini Bwana wanarika katika ujana wetu, masomo yetu, na hatutaibika, tutazidi kusimama imara. Kama vile tumeambiwa mlima Zayuni usimama imara, nao watu ambao ni hodari usimama imara, hawayumbishwi. Hata maisha yakileta shida, hata shughuli zikileta shida, hata dunia ikibadilika, wao usimama imara. Mtazamaji mpendwa, uko mahala pale na unataka uwe hodari, hebu ukaweze kumtumainia Mungu, naye Mungu atakusimamisha, nawe utazidi kuwa na wakati wa kulalamika. Hebu na tukaweze kuomba pamoja, na kama hujampokea Kristo, naomba ukaweze kuomba hili ombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi, naomba Mfalme ukafute jina langu kwa kitabu cha walio wafu, na ukaandike jina langu Kwa kitabu cha walio hai. Kuanzia leo najua mimi ni mtoto mpya. Enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Wewe uliomba hilo ombi, jua kana kwamba umefanyika mwana katika nyumba ya Mungu. Wewe mtazamaji mpendwa ulio mahala pale na umempokea Kristo, naomba tukaweze kuomba pamoja ili Mungu akazidi na kukudumisha na kuzidi kukufanya kuwa hodari. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunao asante na shukurani mbele zako, maana umenenda nasi katika ujumbe wa leo. Naomba ukambariki mtazamaji mpendwa na ukamuinue kiwango kimoja hadi kingine, na akazidi kuwa hodari mahala pale nyumbani, akazidi kuwa hodari mahala pale shuleni, akazidi kuwa hodari mahala pale pa kazi, maana Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, Mungu azidi na kukuinua, Mungu azidi na kukubariki, maana Mungu ni Mungu mwaminifu na atazidi na kukudumisha. Katika jina la Yesu Kristo aenende nawe. Amina.
Mpenzi mtazamaji, kuna haja ya kuwa hodari katika kila kitu. Kumbuka ya kwamba ulimwengu, hata familia yako inakutazama. Kila mtu anakutazama, hata jirani yako, vile ambavyo unapigana vita zako. Na usisahau ya kwamba kuna yule ambaye atakupigania. Haijalishi ni vita za namna gani umekuwa ukipitia, haijalishi ni vita za namna gani umeweza kuamkia, haijalishi. Lakini kumbuka ya kwamba kuna yule ambaye hukupigania. Basi kuwa hodari katika kupigana zile vita ambazo unakumbana nazo. Basi naamini ya kwamba tumeweza kubarikiwa vilivyo asubuhi ya leo na neno la Mwenyezi Mungu kutoka kwake mtumishi wake Elder Eric Muasya. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikutakia siku njema. Mbarikiwa.